Kama tulivyokuwa tukiendelea kuhabarishana kwamba siku ya leo tutaenda kumpokea mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Hapa mbele yenu niko na mratibu wa shughuli ya uinjilisti. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Umejiandaje kumpokea huyu mkuu wetu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania? Labda ueleze tena machache kwa ajili ya ujio wake.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania amepanga safari ya kuja jimbo la Chunya, jimbo la uinjilisti na misioni ambalo ni pana sana, linaelekea mpaka mpakani mwa Tabora. Tunamshukuru Mungu kwamba mpango huo umewezekana na sasa hivi wako safarini kufika hapa. Ninapozungumza hivi, ndani ya nusu saa mkuu wa kanisa akiambatana na mkuu wetu wa Dayosisi ya Kusini Mchungaji Daktari George Mark Fihavango watawasili mahali hapa, na kwa kweli tumejiandaa vizuri. Wenzetu wa usharika wa Chunya tunawashukuru sana kwa sababu wameandaa kwaya na wameandaa Wakristo wa kawaida kuja kumlaki mara atakapokuwa anawasili mahali hapa. Tunaamini mambo haya yatakuwa mazuri kwa Chunya na wanachunya watafurahi sana.
Asante sana Baba. Mbali na mambo mengine anaendelea kuja kuyafanya, lakini kikubwa zaidi mkuu wetu wa kanisa anakuja kufanya nini? Shughuli kubwa zaidi ni ipi? Naweza kueleza kwa ufupi.
Kwanza niseme kwamba tulitangulia sisi wanadayosisi kama wahudumu kama 86 hivi ambao tulitawanyika katika mitaa yote ya jimbo la Uinjilisti na Misioni Chunya, na tumefanya kazi huko, kazi za kuzuru Wakristo nyumba kwa nyumba na kazi za kuhakikisha kwamba tumeweka mikutano ya Injili na tumekuwa na semina za ndani, na mambo haya yanaendelea mpaka sasa, na mpaka atakapoondoka mkuu wa kanisa mambo haya yatakuwa yanaendelea, kwa sababu tumekuwepo hapa Chunya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 ndipo tutakapohitimisha. Kwa hiyo mkuu wa kanisa anapokuja sasa atapita maeneo yaliyo mengi na hasa ya Mkwajuni na yale ya huko Lupa Tingatinga na hapa Chunya penyewe, na huko ataweza kufanya shughuli za alama ya kihistoria kabisa. Atafungua majengo ya kuabudia na mahali pengine atafungua majengo ya nyumba za watumishi. Kwa hiyo kazi kubwa atakazokuja kuzifanya ndiyo hizo, na tunaamini kwamba ataacha salamu zilizo njema za kuendelea kuwatia moyo watumishi wa Mungu kufanya kazi katika jimbo hili la Uinjilisti na Misioni Chunya.
Asante sana baba, Mungu akubariki sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante.